Sehemu ya kwanza. Jana tuliona tulivyokuwa tunamalizia hilo somo jana, Musa aliponena mbele za Bwana katika ile Kutoka 33 ule mstari wa 8 na ule mstari wa 13, Musa anapoomba anaomba jambo la pekee. Hakuomba, sikiliza vizuri, hakuomba vinavyowezesha maisha yake katika dunia hii. Hakuomba hivyo. Yaani hakuomba material, hakuomba katika mambo ya kiuchumi. Musa hakuomba hicho. Halafu wala hajaomba afya njema, hajaomba hivyo. Ombi lake alikuwa hivyo. Wala hajaomba ili aweze kukamilisha utume aliopewa. Hajaomba kwa ajili ya utume alioitwa. Ila ombi lake ilikuwa ni kumjua yeye, katika ule mstari wa 8 na mstari wa 13. Na ile kumjua yeye, Mungu akasema ule mstari wa 19, nitapitisha wema wangu wote. I will cause all of my goodness. Ndicho alichosema. Nitaupitisha wema wangu wote. Anasema nionyeshe utukufu wako. Tuliweza kuona hilo ombi linahitaji kuchukua muda kuliangalia, ombi la Musa, kwa sababu Mungu alikwisha adhihirisha utukufu wake huko nyuma. Kwanza katika mlima wa Horebu akiwa yeye na Musa peke yake. Ile ni Kutoka sura ya 3, kichaka kilichowaka moto. Musa anauona utukufu wake. Lakini kwa mara ya pili katika Kutoka sura ya 5 mpaka sura ya 12 aliona yale mapigo 10 Mungu akifanya mbele ya macho ya Musa. Hakuwa mgeni kiasi hicho, lakini aliona pia Mungu alichokifanya. Anafanya bahari ya Shamu inagawanyika, akaona hayo katika ile sura ya 14. Alafu baadaye anaona sura ya 16 Mungu akitoa mana wanakula miaka ile yote safarini. Musa aliona hayo. Lakini katika sura ile ya 17 aliona akitoa maji katika mwamba. Aliona sura ya 19 juu ya mlima wa Sinai, aliona ukijazwa na utukufu wake na wingu na moshi na radi na ngurumo na baragumu. Sasa kwa nini ile sura ya 24 bado akaona, yani kuonekana kwa mwana ilikuwa kama sakafu yenye kung'aa moto. Hata wale wazee 70 nao waliona katika ile Kutoka sura ya 24. Lakini anasema nioneshe utukufu wako. Na ndipo tukaona Musa alikuwa anahitaji kwenda kwa kina zaidi katika uhusiano wake na Mungu, going deeper with God. Hiyo ilikuwa ndiyo kosani yake. Kwa kuwa sasa nimeona uso wako, nimeona fadhili zako, nionyeshe utukufu wako. Going deeper with God. Jioni ya leo, tangazo la mimi niko, sehemu ya kwanza. Bado tuko kwenye hicho kinachofanyika hapo. Hatutafanya haraka sana kuondoka. Ndio maana kesho itakuwa ni sehemu ya pili. Leo ni sehemu ya kwanza. Tangazo la mimi niko. Ilikuwa ni tangazo la pekee. Soma tena mstari wa 19. Soma mstari wa 19 Kutoka 33. Tangazo la mimi niko. Maana ndivyo alivyosema, nitatangaza, nitadeclare.
Nitatoa wazi na sio sehemu, wote wema wangu wote. Mstari wa 19, msomaji.
Naam. Akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako,
Nitapitisha wema wangu wote mbele zako.
nami nitalitangaza jina la Bwana mbele yako.
Na hicho kitendo ni kutangaza jina la Bwana, yaani mimi niko.
Nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu.
Kuna vitu ambavyo nimegundua ya kwamba mimi nilikuwa sivielewi katika safari ya maisha yangu, na pengine na wewe, kadiri tunapoendelea kutega sikio kuisikia sauti ya Mungu, ndiposa anaviweka bayana sana. Kuna kuchanganya sana ukizungumzia habari ya Mungu ni wa kweli, ukizungumzia habari ya Mungu ni mvumilivu, ukizungumzia habari ya Mungu ni mwenye rehema, ukizungumzia habari za Mungu ni mwenye neema. Yaani unaweza ukaendelea kuorodhesha, ukaorodhesha Mungu ni mtakatifu, ukaorodhesha, ukaorodhesha. Lakini ngoja kidogo jioni hii ya leo uweze kuelewa hili, kwa nini anasema nitapitisha wema wangu wote, na kitendo hicho ni kutangaza jina la mimi niko. Kwa nini hatangazi chochote? Anatangaza wema, wema wake wote, the goodness of God. Hiki ndicho ninahitaji leo, hii sehemu ya kwanza tuone kwa nini hilo tangazo ni muhimu sana. The goodness of God, wema wa Mungu. Na hauleti sehemu, wote kabisa, wote. Ni baada ya tangazo hilo Musa akasema sasa niko tayari kutoka Horeb kwenda Kanaani, na wana wa Israeli wote tuko tayari kutoka. Baada ya tangazo hilo, ndugu zangu wapendwa, ili twende Kanaani tunalihitaji sana hilo tangazo sana la mimi niko. Hilo ni tangazo muhimu. Wema wa Mungu. Kwanza wa Mungu, wema wa Mungu sio tabia inayoongezwa kwa Mungu. Narudia, wema wa Mungu sio tabia inayoongezwa kwa Mungu. Is not an attribute added to God. No, hiyo sio hivyo, wala sio habit, sio mazoea, wala sio tabia. It's not a character, it's not an attribute. No, hapana, sio sifa ya kitabia inayoongezwa kwa Mungu, hapana, bali wema ndiye Mungu hasa. Hii microphone sijui kama tutafika nayo ama ndio ninaanza kuizidia mapema. Unaposema Mungu unazungumzia mwema, sio tabia ya Mungu. Ndiye Mungu mwenyewe. Wema ndiye Mungu mwenyewe, ndiyo Mungu mwenyewe, sio tabia. Ni asili yake. God's essence, God's nature. Unaposikia asili yake, maana yake ndiye yeye, the essence of God. Yani wema ndiyo asili yake. If there is no goodness, there is no God. Ukishaondoa wema, umefuta neno naitwa Mungu. Hakuanza kuwa Mungu halafu baadaye akawa mwema. No, he was good and he was God.
Sasa ngoja uone kidogo katika hiki ninachokieleza. Hiki ni tabia yake ya asili, ndio iliyounda hiki ambacho wewe kama tungelisema ndio tunachosema ya kwamba hiki ndicho yeye, the goodness of himself, the goodness by himself, yani ni yeye mwenyewe na kutoka kwake mwenyewe. Kwa hiyo hiki kinachotufikia sisi ni ile tunasema extended weakness of God. Ni anapoongeza mduara wa wema wake ndio unafikia viumbe wake wote. Ni mwema kwa sababu ni asili yake, sio kitu kingine. Na anapo extend, anaporuhusu ule wema wake utoke, kuna matendo makubwa makuu mawili yanayodhihirisha, yako mengi sana, lakini yanayodhihirisha wema wa Mungu. Na unaposikia wema wa Mungu mpaka wewe na mimi tuone, ni pale anapo extend huo wema wake. Moja ni uumbaji. Hiyo the first act of God's goodness, ndio tendo lake la kwanza la wema wake. Ndio maana unaona kila ukisoma ile sura ya kwanza ya Mwanzo utasikia anapomaliza, unasikia akaona ya kuwa ni chema, akaona ya kuwa ni chema. Ndipo yani hiyo ndio tathmini kwa kila uumbaji wake, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, kila akiumba unasikia tathmini, evaluation, akaona ya kwamba it was good. Hebu soma mstari wa 31, hii ambayo ni concluding statement ya uumbaji wake katika Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa 31. Yaani wema ni asili yake na sio kitu chochote, na ndio kinacho kwa hakika ndiye Mungu. Wema ndiye Mungu, na asipokuwa mwema amekosa, hapaswi kuitwa Mungu. Anaitwa Mungu kwa kuwa ni mwema. Mwanzo 1 mstari wa 31. Hebu soma hapo.
Mwanzo 1:31 inasema, Mungu akaona kila kitu alichokifanya,
Akaona kila kitu alichokifanya,
na tazama ni chema sana.
It was so good, chema sana. Na hiyo ni uumbaji wake. Ndio maana nasema hilo ndio tendo lake la kwanza linaloonesha kutanuka kwa wema wake, la kwanza na kubwa kuliko yote. Halafu tendo ambalo wewe na mimi tunalifahamu sana katika Agano Jipya ni la ukombozi, la wokovu. That's the second major act of God's goodness. Na hicho ndicho sasa ndio ukiliona pale, unaliona kwenye neema, unaliona kwenye rehema. Nitafika hapo muda sio mrefu uweze kuona kwa nini mambo haya yako hapo, lakini ujue tu ya kwamba wema ndiyo Mungu mwenyewe, sio tabia inayoongezeka kwake. Hapana, ndiye yeye mwenyewe. Nothing added, nothing reduced. Hakuna kinachoongezeka, hakuna kinachopunguziwa kutoka kwake. Ni asili yake na ndivyo alivyo. Haleluya! Na hii tabia yake haibadiliki. Nenda Yakobo 1 mstari wa 17. Yakobo 1 mstari wa 17 anaelezea jinsi alivyo, asivyobadilika. Hebu soma hapo Yakobo 1 mstari wa 17. Asili yake ni wema.
Yakobo 1:17.
1:17.
Kila kutoa kuliko kwema,
Kila kutoa kuliko kwema. Sikiliza, kila kutoa kuliko kwema utoka wapi?
na kila kitolewacho kilicho kamili
Kilichokamilika
hutoka juu,
kinatoka juu,
hushuka kwa Baba wa mianga,
kinatoka kwa Baba wa nuru yote,
kwake hakuna kubadilika badilika,
kwake hakuna kubadilika
wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala kugeuka geuka. Yaani wema wake haubadiliki wala kugeuka geuka. Unaposema Mungu habadiliki, unachosema wema wake haubadiliki.
Haubadiliki. Somo hili ni la muhimu sana kwa sababu ndio target kubwa ya shetani katika kuhakikisha hatuvuki Yordani. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, ni target kubwa ya Mungu, kubwa ya Mungu kuhakikisha tunafahamu tabia hii jinsi alivyo. Wakati huo huo shetani pia ana target kuhakikisha anavuruga yeye ni mwema. Hiyo tabia yake hapa ambacho Mungu anaeleza kwamba yeye ni mwema, ya kwamba hategemei chochote kabisa kuathiri wema wake. Hakuna chochote kitakachoongezwa kutoka kwa viumbe ili atoke kuwa good awe better. Kwa nini? Kwa sababu uumbaji wake wote, malimwengu yote walikuja baada ya uumbaji wake. Yeye ni mwema, amekuwako kabla ya uumbaji. Hawezi kutegemea uumbaji uongezee wema kwake. Hawezi kutegemea viumbe viongezee wema. Hapana. Maana yake nini kwako na mimi? Nachosema hapa ni hivi: hakuna tendo lolote litakalofanywa na mwanadamu chini ya sayari hii, katika dunia hii ama juu mbinguni, awe ni malaika, awe ni kiumbe yoyote ambaye hatujui anafahamikaje. Hakuna tendo lolote jema litakalofanywa ili kuongezea wema wa Mungu. Nothing can be added into God's goodness. Nothing. Hii ina maana ya kwamba fanya yote mazuri, usije ukayafanya yataongezea wema wa Mungu. Nothing can be added unto God's goodness. Kwa sababu kila kutoa kuliko kwema kunatoka kwake. Mwanadamu hawezi kuongezea chochote kwa tabia ya Mungu ya wema. Hakuna. Hebu soma pamoja nami katika Zaburi. Zaburi 16, halafu usome mstari ule wa pili. Zaburi 16, hebu soma mstari wa pili. Sisi wote tunapokea kutoka kwake, wote.
Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako.
Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao wapi? Kwako. Kwa hiyo ndio maana lolote jema analolifanya mwanadamu, yeye siye muasisi wa hilo, isipokuwa limetoka kwa nani? Halafu Mungu hawezi eti anahongwa na wema wake mwenyewe. You cannot bribe God by doing good to others or to himself, kwa sababu goodness comes from him. Huwezi ukaongeza chochote, yani uende ufanye uinjilisti, utende matendo mema, urudishe zaka na sadaka, sijui ufanye kitu gani. Nothing can be added. Huwezi kuongeza chochote juu ya wema wa Mungu, maana sisi tunapokea wema kutoka kwa nani? Kwake. Ndio maana unaweza ukaelewa kwa nini Yesu alimwambia yule tajiri kijana, kwa nini waniambia habari ya mimi mwema? Hakuna aliye mwema ila mngapi tu? Nani peke yake? Mungu ndiye aliye mwema. Kwa hiyo anamueleza yule tajiri kijana, Mwalimu mwema. Na Yesu anasema unapozungumzia habari ya wema unazungumzia mmoja peke yake, wengine wote ni recipients, ni wanaopokea tu wema wa Bwana, na wanapotenda yale yanayohusiana na wema wake, sio kwamba wao ndio waasisi. Wana reflect tu, kwa sababu unapozungumzia habari za light, nuru, ni kwamba ikikutana na shining face, ikikutana na sura inayong'aa, unapokuta pale mionzi ya nuru ikagonga pale, inarejea, nasema reflection. Kwa hiyo inarejea. Kwa hiyo ile mionzi inayotoka kwa Kristo ndio inayoleta hiyo, na sio kwako wewe. Sisi ni reflectors. Reflectors, Mungu anatamani tu reflect wema wake, sio kwamba sisi ndio tunaweza kutoa wema. Ndio maana yule Kaisari yule Farisayo alipokwenda akaomba mbele za Bwana, yale yote aliyoomba siku ile alikuwa anatangaza wema, mambo mazuri, mambo mema anayoyafanya. Na sasa yeye anasema hayo mambo yanaweza kuwa yakahesabika, yani anaona hiyo yanaweza to be accounted against his name. Kwa hiyo Mungu, unione napokuja kwako, nina 1 2 3, ninafunga mara mbili, ninarudisha zaka na hivi, mimi sifanyi dhambi, 1 2 3. Na Yesu akasema 0. Wewe niwaambie, Wakristo wengi duniani wanasimama mbele za Bwana wako so courageous, wana ujasiri, sio unaotokana na yeye, lakini namna anavyoishi wema wa Mungu, na anavyoona vile ni vya muhimu sana, mpaka anaona kwa kweli Mungu lazima afanye kitu kwa ajili yake, maana anaishi, anafanya hiki, anafanya hiki, hatukani, sio mwizi, hapokei rushwa, na anafanya hiki na kile kwa ajili ya wahitaji. Hayo yote ni mavazi machafu. Do away with them. Yapeleke kokote huko, usiyalete mbele za Bwana, kwa sababu wema wowote ni Mungu pekee, na sisi ni wanaopokea tu. Nothing can be added. See, nothing can be reducing God's goodness. Sikiliza, kama ambavyo hatuwezi kuongezea chochote juu ya wema wake, ndivyo ambavyo hatuwezi kupunguza chochote katika wema wa Mungu. Hapa naomba unisikize vizuri, kwa sababu tunakwenda sehemu moja ambayo ni muhimu sana. Kama ambavyo mwanadamu hawezi kuongezea wema kwa Mungu, ndivyo ambavyo hawezi kupunguza wema wa Mungu kwa namna yoyote. Even evil cannot reduce God's goodness. Hata uovu haupunguzi wema wa Mungu. Na hapa ndipo ninahitaji uweze kuona jambo hili, kwa sababu liliwababaisha watu wengi ndani ya Biblia na linababaisha hata wakazi wa duniani leo. Watu wanaangalia kama Mungu ni mwema, why suffering? Kwa nini mateso haya? Kwa nini waovu wanaendelea? Kwa nini hiki kinafanyika? Wanafikiri ya kwamba maovu ya wanadamu yanaweza kupunguza wema wa Mungu. Havitapunguza. Hata uovu wenyewe haukupunguza. Ukweli ni huu, hata shetani mwenyewe hakupunguza wema wa Mungu. Sasa unajuaje? Kuna kitu ambacho unahitaji kufahamu, kwa sababu kinatatiza sana wanadamu leo. Kinatatiza sana. Kwanza tuanze na Zaburi 119, halafu usome mstari wa 68. Hatuwezi kuathiri wema wa Mungu kwa uovu wowote.
Wewe u mwema na mtenda mema.
Wewe ni mwema na mtenda nini?
Mema.
Mema.
Unifundishe amri zako.
Unifundishe amri zako. Wewe ni nani wapendwa? Wewe ni nani? Mwema. Unayetenda nini? Sikiliza ndugu zangu wapendwa, anatenda mema hivyo bila kujali chochote kilichoko mbele ya mwanadamu. Na ndio maana Yesu alieleza neno hili katika ile Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 45. Hebu soma tena hapa. Mathayo sura ya 5 na ule mstari wa 45. Tangazo la mimi niko,
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Kwamba
Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni.
Kwa nini?
Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema.
Uangazia nini?
Jua lake.
Jua lake
waovu na wema.
Waovu na wema.
Huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Anawanyeshea mvua wenye haki na wasio
haki.
Mbona anachokifanya? Mbona anachokifanya? Yesu anasema hivi, Mungu anafanya yafuatayo. Akiliruhusu jua liochomoze linawaangazia wema na waovu. Akiruhusu mvua inyeshe inawanyeshea wenye haki na wasio na nini? Na haki. Na hii Dodoma ni washahidi. Uongo kweli? Hii mvua inayoonyesha Dodoma inazingira mashamba ya waovu. Mbona hamsemi? Ama inanyeshea kila shamba? Jua linapowaka hapa Dodoma linawaangazia tu wema. Yesu anasema Baba yenu ni mkamilifu, ni mwema, anaruhusu. Na unajua anapotaja jua pamoja na mvua, ametaja vitu muhimu sana vinavyotegemeza maisha ya mwanadamu. Ndio maana watu wengi katika historia huko nyuma zamani, vizazi kwa wanaabudu jua kwa sababu waliona kama chimbuko la kuleta maisha, na mvua ambayo pia unaweza ukafuata historia ukakuta habari hizo. Kwa hiyo anasema ili ujue Mungu alivyo mkamilifu, alivyo mwema kwa watu wote, analeta 1, 2, 3. Rudi hiyo picha uione katika Zaburi 145. Zaburi 145, soma mstari ule wa 6, wa 7. Hebu soma Zaburi 145 mstari wa 6 na wa 7, halafu utaruka usome, unaweza ukafika mpaka mstari wa 9.
Watu watayataja matendo yako ya kutisha, nami nitausimulia ukuu wako.
yanayotisha, Tausimulia ukuu wako.
Watalihubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, wataimbia haki yako.
Watahubiri kumbukumbu la wema wako mkuu, haki yako watahubiri.
Bwana anafadhili.
Bwana anafadhili.
Ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema.
mwingi wa huruma, wala sio mwepesi wa hasira, Aha.
Bwana ni mwema kwa watu wote.
Bwana ni mwema kwa watu wangapi?
Na rehema zake zi juu ya kazi zake zote.
Kazi zake zote, rehema zake zi juu ya kazi zake zote. Biblia inasema hivi, Bwana ni mwema kwa watu wangapi? Humo kuna waovu, lakini hawawezi kupunguza wema wake. Bado wema wake ni mkubwa kiasi hicho. Hawawezi kuweaken, hawawezi kureduce, hawawezi kudiminish, hawawezi kufanya chochote. Uovu hauwezi kuzuia ama kupunguza wema wake, kwa sababu akipungua wema wake anakoma kuwa Mungu. Kwa sababu hiyo ndio essence of God, the nature of God. Sasa abadiliki, yeye abadiliki. Na anachosema, I will cause all my goodness to go before you. Tauruhusu na tautangaza wema wangu uende mbele zako, taupitisha. Na ndio maana akiweka kwenye kutenda, katika kule kuelezea mapenzi yake kwa kutenda, anauleta kama uumbaji. Wewe unauona ni uumbaji, lakini pamoja na uumbaji wake anautaja ni chema sana. Out of his goodness ameumba mbingu na dunia na vyote, akiuleta wema wake kwa wale wasiostahili. Akiuleta wema wake kwa wale wasiostahili, inaitwa neema. Inaitwa neema. Kwa nini? Hawajaifanyia kazi. Yaani Mungu anapoueleza wema wake unawafikia wasiostahili. Ndiposa Agano la Kale na Agano Jipya linaita neema. Nuhu akapata neema.
Ibrahimu akapata. Yaani unapoona hiyo yote neema, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Salvation ni tendo la Mungu la neema. Kwa lipi? Sio kwamba neema ndio yenyewe, lakini ni branch ya goodness of God. Hiyo ndio ni tawi, ni sehemu tu ya tawi ya wema wa Mungu kwa wasiostahili, ikaitwa neema, grace. Akija kwa walioungama dhambi zao, wanaotubu dhambi zao, ana extend ile wema wake, unabadilika ule wema wake unaitwa rehema. Nasikia Mungu ni mwenye rehema, merciful God, compassion. Hiki ndicho ambacho unakiona Mungu mwenye rehema anatangaza, nitapitisha wema, nitawarehemu maelfu elfu. Anakuletea ile branch of his goodness ya kwamba he is merciful. Ndicho anachoeleza. Lakini ngoja uone kitu cha pekee, akileta hiyo wema wake, akileta wema wake kwa waovu, wanamtukana, wanamdharau, hawamtii, hawafanyi chochote, wanaendelea kuangamiza maisha ya watu wengine huku wakiwa wakilinajisi jina lake. Wakati huo anapokuwa amereneza zaidi ule wema wake, Biblia inabadilisha lugha, inaita asiye mwepesi wa hasira. Kiingereza anasema long suffering God. Na hiki ndicho kinachofanya watu waseme where is God? Mungu yuko wapi? Kwa nini mauaji? Kwa nini matetemeko? Kwa nini njaa? Kwa nini nimefiwa na mtoto wangu huyu tena ndio wa pekee? Kwa nini saratani? Na ni mwaminifu wa Bwana. The long suffering God. Yaani watu wanashinda kuona Mungu anapo extend ile wema wake kwa wale ambao ni matukio maovu anayavumilia. Ndio hiyo lugha aliyoandika Petro, anasema Mungu hatakawia, atatimiza, ila anavumilia. Kuvumilia maana yake ni kwamba he is also suffering, he is not interested in his all system are tuned and on for to rescue of human being, but he is waiting for, while waiting he is suffering. Ndio maana unapoona ninakitenda maovu, mimi ninasema Mungu ni mwenye neema, Mungu ni mwenye rehema, atanipatia rehema. Tunasahau angelipaswa kunifutilia mbali, kwa kuwa hajanifutilia mbali, he is suffering. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, hicho ndicho alikileta kielelezo kwa huyu anayeitwa Hosea. Unajua ile picha ambayo Mungu alileta kwa Hosea, nenda umuoe mwanamke kahaba, wakati ni nabii. Hosea akatii. Ule usumbufu alioupata kwa yule mama, maumivu ambayo Hosea alipitia ya yule mama kahaba, ametoka amechukua mwanamume yule, bado Mungu anamwambia nenda umrudishe. Anakuta amekula hela za watu, kalipe umrudishe nyumbani. Na yani ile vurugu iliyokuwa inafanyika, yule mama alivyokuwa mkahaba, malaya mkubwa, mpaka wale wakazi wa Israeli wakamhurumia Hosea, wakasema hatuwezi kuvumilia jambo hilo, hii haiwezi vumilika. Ilikuwa ni lesson plan ya Mungu, ilikuwa ni kifundishio ya kwamba dhambi za Israeli, vile wanavyocheza na dhambi, huku wanasema Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye neema, atatusamehe. Mungu alitaka wajue God is suffering. Na ndio maana kama hujajua, unapotenda dhambi huku umeweka akiba kwenye benki ya kwamba Mungu ni mwingi wa rehema, Mungu wa neema, atanisamehe. You are forgetting he is suffering. Na ndio maana alisemaje kwenye Waebrania? Alisema, na tulisoma nafikiri wiki iliyopita, akasema wale waliokwisha kuonja ni kipawa kizuri cha mbinguni, wakaonja neno lile zuri, wakaonja Roho Mtakatifu, wakaonja nguvu za zamani zijazo, wakaanguka baada ya hayo, haibaki tena kuwa kafara, hata wakakutubu tena mara ya pili. Kwa nini? Wamsulubisha mwana wa Mungu. Maana yake wanamwambia come here Jesus, tuanze safari kutoka pale nyumbani kwao Ijumaa ile usiku, let's go to Gethsemane, tukutane Gethsemane, ili apitie uzoefu ule pale. Let's go to Pretoria, twende kwa Pilato, twende kwa Herode, rudi tena kwa kina Kayafa, kisha kwa Pilato, kisha asulubishwe msalaba juu, twende Kalvari. Mwandishi wa Biblia wa Waebrania anasema that is na lugha aliyoitumia katika lugha ya Kiebrania, sorry, ya Kiyunani, kwa sababu ndio imetumika Agano Jipya, anasema ni jeuri mbaya sana, ni kama kupindua serikali iliyopo, ni kama kusema no. Ni mwandishi aliyetumia wakati anaongoza kwenye mwongozo huo alitumia neno moja, ni kwamba ni kujiunga upande wa shetani na kwenda kinyume na upande wa Mungu. Kwa hiyo wakati mimi ninaona dhambi na kuifurahia, licha ya ukweli naojua Mungu hajaingilia kati kwa kunifyeka, ila anaumia, is suffering within, anateseka ndani. Nitapitisha wema. Kesho utakuja kuona ya kwamba ni kwa sababu while he is suffering but he has to show himself how justice is. Yeye ni mkweli kiasi gani. Na hiki anapotimiza ahadi zake, sikiliza, anapotimiza ahadi zake, hiyo ni extended goodness inayoitwa truth, ukweli. Ndio maana ukisikia Mungu ni mwaminifu, atatimiza ahadi zake, maana yake ni mkweli. Kwa hiyo akikutana katika maisha yangu ya uovu, wakati alipaswa kunifuta kabisa, hapo wema wake unaitwa asiye mwepesi wa hasira. Sio kwamba anafurahia matendo ya kwangu, anaumizwa nayo, lakini anasuffer too long, so long, kiasi kwamba hawezi kuingilia animalize, kwa sababu ni mwema. Yani ule wema wake unaoendelea wakati mwanadamu anafanya ndivyo sivyo, tena akijua kabisa he is suffering, he is suffering. Na kwa sababu hiyo anataka tujulishe mambo yafuatayo katika hii tabia yake ya wema. Kwa nini uko hapo? Kwa sababu sikiliza, ili ujue anapoweka sheria, sikiliza vizuri, kwa sababu watu wana tafsiri ya sheria tofauti kabisa. Mungu alipoleta sheria, alikuwa sheria inazidi kufunua alivyo mwema. Maana yake nini? Maana yake yani katika uumbaji wake wote kuanzia mbinguni mpaka hapa duniani, kama angelikuwa si mwema, angeliwaumba bila kuwa na uwezekano wa kuasi. Sikiliza vizuri, angewaumba bila kuwa na uwezekano wa kuasi, na kama angelifanya hivyo, angelibaki kuwa dikteta mkuu kuliko wote. Yani angeprogramu, angeweka codes ndani ya akili za mwanadamu kwamba ukibonyeza hapa hiki kinafunguka, ukibonyeza remote hapa unaona TBC, ukifanya hivi yani angeprogram ndani ya akili ya viumbe wake kiasi kwamba kile kitufe cha kutenda kinyume na mapenzi yake asingelikiweka. Badala yake alimfanya mwanadamu akawa huru kabisa, freely to choose, freely to make any decision, even to go contrary to him. Akamwacha mwanadamu na viumbe wote, hata Lusifa na malaika wote aliwaumba wakawa na uhuru wa kumcha ama kutomcha. That is goodness of God. Na ndio maana dhambi ilipokuja ni kwa sababu ya wema wake. Ndio maana inadhihirisha wema wake. Kwa hiyo sheria yake imewekwa inadhihirisha wema wa Mungu. Israeli aliwaambia hivi, chagueni, nimewawekea mauti na uzima, nimewekea baraka na laana. Chagueni uzima, chagueni uzima. Maana yake hata sasa Israeli sitaki kuwachukua kwa lazima. Nitawaelezea mwisho wa maisha haya kuna uzima, na ukiuchagua utaishi, utakuwa hai. Halafu mwisho wa maisha haya kuna mauti, utamalizika. Chagueni uzima, the goodness of God. Nenda kitabu cha Mwanzo, malizie na sehemu hii. Kwa nini Nini? Kwa nini? Katika Mwanzo sura ile ya 3 mstari, soma ule mstari wa 4. Nyoka akamwambia yule mwanamke,
hakika hamtakufa.
Hakika hamtakufa. Hicho ilikuwa ni jambo la kwanza. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu kile cha Warumi 5:12, kwa mtu mmoja dhambi iliingia duniani. Ametumia neno ulimwenguni, cosmos. Na kwa sababu hiyo mauti, na hivyo mauti ikawapata wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Sikilizeni wapendwa, hakuna mahali popote utakaposoma ili uone dhambi iliingiaje isipokuwa Mwanzo sura ya 3. Na iliingia kwa mambo mawili. La kwanza ni kule kusikia, walipotega sikio kwa asiyestahili. Listening to a wrong person. Usidharau kusikiliza na ukampa mtu muda wakati hayuko sahihi. Kilichofanyika pale, akageuza kauli ya Mungu. Usisahau, Mungu anapotimiza ahadi yake inakuwa kweli. Na kweli ndio inaelezea juu ya wema wa Mungu katika kutimiza ahadi yake. Kwa hiyo akamwambia mwanamke kwamba hamtakufa hakika. Kwa hiyo aka turn upside down neno la Mungu ambayo ni wema ulio katika ahadi ya Mungu, akaubadilisha juu chini. La pili, soma mstari wa 5. Soma mstari wa 5.
Kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho.
Siku mkila matunda ya mti huo
mtafumbuliwa macho.
Mtafumbuliwa macho,
nanyi mtakuwa kama Mungu.
Mtakuwa kama Mungu,
mkijua mema na mabaya.
Mkijua mema na mabaya. Sikiliza hoja ya pili ya Lucifer. Alimwambia mwanamke, usiwe mjinga. Mungu anajua siku mkila matunda ya mti huu mtaongezeka, mtafanana na Mungu kwa kujua mema na mabaya. Ile lugha mema na mabaya inamaanisha yote, all knowing, omniscience of God. Kwa hivyo alisema mtafanana naye, mkila tu matunda haya mtafanana naye. Lakini kabla hujaona kwa kufanana, alichokuwa anashambulia ni nini? Sikiliza vizuri. Alikuwa anamwambia mwanamke hivi, Mungu si mwema, ni muovu. Angelikuwa mwema asingewazuia matunda haya. Kwa kuwa ni muovu, sio mwema, amewazuia mambo ambayo yatawapandisha daraja ili mfanane naye. Kwa hiyo makatazo yake msile matunda haya ni kwa sababu si mwema. Kwa hivyo fanyaje? Kataa wema wake uliojaa kwenye sheria yake, ukatae huo wema wake, maana ni muovu, amewazuia mambo mazuri. Hakuna mwanadamu chini ya jua katika sayari ya dunia atakayefanya dhambi isipokuwa Ibilisi amemuongoza kuvunja mambo mawili. La kwanza, Mungu si mkweli, na hutapata popote kinachosema hicho isipokuwa neno lake. Kwa hivyo akasema neno la Mungu si kweli, ni muongo. Hii ilikuwa hatua ya kwanza. Ya pili, huyu Mungu Si mwema. Kwa sababu si mwema, amewazuia mambo mazuri. Anasema msile matunda wakati mkila ndipo mnaongezeka. Si mwema, achana naye, usimkubali. Mungu wenu ni mwovu, kwa hivyo achaneni naye. Na ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, wakati mimi na wewe tunaposhawishika na shetani ili tufanye dhambi, wakati tunakumbatia ile ambayo sio wajibu wetu kwamba ndiyo neema, the grace of God, wakati sisi tunakumbatia ile rehema yake, wakati wema wake unapokuwa kwa aliyeungama na kutubu, tunapokumbatia upande huo tunasema unajua Mungu yuko vile. Kumbe Ibilisi anatuongoza kutenda dhambi. Dhambi yoyote ile inapata kupenya kwa maisha ya mwanadamu ikiwa moja, amedharau neno; mbili, amesema Mungu si mwema. Ndio maana Mungu alimwambia Musa, I will cause all my goodness, nitapitisha wema wangu wote mbele zako. Ninataka uone ukweli huo uwe wazi kabisa mbele zako. Na vita ya dunia hii inazunguka juu ya wema wa Mungu. Nisogeze kidogo katika mfano huu ili uweze kuelewa juu ya jambo hili lilivyo. Kwa nini inakuwa hivi? Sikiliza kidogo. Ikiwa wewe unaumwa, unaumwa kabisa, unaumwa kabisa, Ibilisi ataleta hoja. Amesema uwe mwaminifu atakufa. Lakini ukifa kuna namna ya kutoka hapa ulipo. Ikoje hiyo? Unaweza ukatoka kwenye ugonjwa huu. Alimshawishi mfalme wa Israeli kipindi kile cha zama cha Elia na akampeleka kwenda kwa Baali Zebubu, mungu wa Ekron na ambao ni Wafilisti. Atakueleza tafuta njia mbadala, lakini ile ambayo Biblia imesema hakuna tiba kwa mungu wa Ekron, wala hakuna tiba kwa Baali, wala hakuna chochote. Lakini shetani atasema usiwe mjinga, Mungu amekuzuia usifanye hivyo kwa sababu si mwema. Na hakuna mtu mwenye akili timamu atakaposhindwa kufanya hivyo, si kwa sababu maumivu ni makali, lakini kwa sababu Mungu sio mwema. Amenizuia kupiga ramli, amenizuia kuona wasihiri, amenizuia hiki na kile, na ugonjwa unaongezeka, maumivu ninayapata. Akiona hiyo gia hata faulu, atakupeleka kwenye upande huu, aifute ile tabia ya Mungu ya the long suffering God, akwambie kama wewe ni mtoto mpendwa anayependwa na yeye, mbona unateseka hivi? Where is your God? Mungu wako yuko wapi? Hicho ndicho alichokitaka akifanye kwa Ayubu kupitia kwa mke wake. Kama hivi ndiyo picha yenyewe. Mkufuru Mungu na ufe. Mkufuru Mungu, achana naye, maana hana maana hapa katika ugonjwa huu, katika kufiwa, hana maana, achana naye. Kwa usijue wakati wanadamu wanateseka, maana mbingu zinaumia, anateseka pamoja nao. Kwa hiyo anaifuta hiyo picha kwako, anataka kwambie Mungu kwa kuwa ni mwema, angelikutoa hospitalini, angekutoa kitandani, angetoa uchumi wako, angebadili hiki na kile. Your God is not good. Ndio nasikia na waachia kanisa lao, na waachia kwaya yao, na waachia hiki na kile, na waachia. Ukisikia mtu anasema na waachia, wamenikwaza, na waachia, God is not good. Angelikuwa ni mwema, angezuia maneno ya mchungaji Semba, angezuia mwalimu wa kwaya, angezuia mwalimu wa kikosi, angezuia mwajiri wangu. Lakini mpaka dakika hii anajua hii ndio ajira yenyewe, ndio kazi inayolisha watoto. Kodi ya nyumba inatoka hapa, karo ya watoto inatoka hapa, tiba ya wazazi inatoka hapa. Kama Mungu wako ni mwema, kwa nini umeomba na kufunga bado umefukuzwa kazi? Your God is not good. Ndipo unaona alikuwa anakuja ibada, sasa ni wa kutembelea, ni wa kufungwa nepi, ni wa kupigwa pampasi.
Unaposikia jamaa tumtembelea amefiwa mfululizo, ngoja niwaambie kwa nini kufiwa mfululizo kuna kuliondoaje joto lake la kiroho? What's the problem? Maana yeye hajafa, yuko hai. Kwa nini ibada kwake imepungua? Kwa nini matoleo kwake yamepungua? Nini? What is the challenge? Amediscover, amegundua God is not good, na relationship yake imeathirika, na kwa sababu hiyo simwamini, sio mwema. Why all this? Kwa nini yote haya? Why? Why? Kwa nini teseke hivi na Mungu wangu yupo? Kama ni mwema kwa nini? Na na uwezo wake wote, lakini ameacha hayo yote. Wamenichafua na sijafanya hayo, mpaka wamenishtaki na pato wamenihukumu. Hicho ndicho nakiona kinatembea kwa Yusufu, pamoja ya kwamba yeye ni mwema, lakini alifahamika kwa ndugu zake, huyu ni anajipendekeza. Akafahamika kwa mke wa Potifa, mpaka na Potifa akafahamu ya kwamba alitaka kumbaka, akaenda jela. Mpaka Yusufu anamwambia yule mnyweshaji, mimi ni mtumwa tu jamani, sikufanya hayo yote. Utakapoenda ukaniseme kwa Farao, mimi sistahili haya. Wakati huo Mungu yuko kimya kabisa. When God is suffering together with Joseph in the prison. Sikiza vizuri, wakati Mungu anateseka na yote Yusufu anayopitia, Biblia inasema Musa hata hivyo, Yusufu hata hivyo alibaki kuwa imara, asijue kinachoendelea, ila akabaki ameshikilia Mungu ni mwema. Na unajua hiyo lesson, hilo somo hilo alilipata kwa baba yake, kwamba Mungu alikuwa mwema kwa baba yake miaka yake yote ya majonzi, ya kufiwa, ya binti yake kubakwa ambaye ni Dina, ya Reuben kulala na mke wake, ya hiki alichokitendewa na mjomba wake, yani maisha yake yote ya Yakobo aliyopitia. Alimwambia Yusufu baadaye, Mungu aliyekuwa pamoja nami katika dhiki zangu zote atakuwa pamoja na watu wake. So Joseph was aware kwamba katika changamoto zote bado Mungu ni mwema. Kinachoua ibada kwa watu kwa sababu ya majanga ya dunia, kwa sababu ya misiba, kwa sababu wamefiwa, kwa sababu ndugu zao wanaumwa, hata hawana ujasiri. Mama mmoja aliniambia hata ujasiri wa kuomba sina, maana ninaona kama tu ninafanya ridiculous, naona kama nafanya mazingaombe, maigizo, sina hata nguvu ya kuomba. Tangu nimeomba Mungu afanyi. Amesahau when God's goodness, wema wa Mungu unapo extend kwa chini ya uovu unaofanyika, anaita ni long suffering God. Sikilizeni hata kinachofanyika Ukraine. Sikiliza vizuri, maana watu wangetamani kuona where is God, wema wa Mungu uko wapi? Watu wanakimbia kwa mamilioni, ina shida gani? Watu wanauawa, where is God? Na wakati kuna wacha Mungu kule, God is suffering. Mungu anateseka. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, hicho ndicho Petro alisema, anavumilia, anateseka. Wakati watu wanasema Mungu wenu yuko wapi? Mbona ahadi haijatimizwa? Ni Mungu sio wa kweli. Petro anasema anavumilia. He is suffering na anateseka. Hapendi watu wauane kwa mabomu wala kwa bunduki wala wakutwe na COVID-19 wala wakutwe na saratani. Ukiona mtu anayeteseka kwa saratani na ukiambia historia yake huko nyuma, alikuwa mcha Bwana, mtendakazi asiye na hiana, leo anateseka kitandani, saratani inakula. When cancer is eating to the uttermost, when you are solely tried, there this question comes out: where is God? Mungu yuko wapi? Unapopata ajali, Mungu yuko wapi? Hiyo ndio swali linalokuja kichwani. Hatuwezi kuona yuko hapa. Mtu aliyefiwa ni vigumu kuona Mungu yuko hapa. Mtu aliyepata ajali ni vigumu kusema Mungu yuko hapa. Ila ni rahisi anapoanguka dhambini na kusema Mungu mwenye rehema, yeye anaona tu yule wema wake unao extend kwa mdhambi anayetubu na kuungama, na anaona tayari tu ile wema wake unao extend kwa ambaye astahili, yani neema. Lakini kuona machungu maovu yakifanyika katika chini ya jua, yakifanyika kwenye mwili wangu, kwenye familia yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye hiki changu, kuona Mungu ana Teseka. I will cause all my goodness to go before you. This is the package of God's goodness. Ndio kifurushi cha wema wa Mungu. Huwezi uka accept just part of it. Huwezi ukapokea tu kasehemu ka kifurushi. God's goodness comes with a package. Inakuja ikiwa na yote kamilifu. Accept God's goodness. Ruhusu Mungu atesekae wema wake unapopita katika umbile anayeteseka. Accept that's the way God is suffering. Usikate tamaa katika machungu ya dunia hii, wala usikatishwe tamaa kwa sababu ya hali mbaya ya kiuchumi, ya hali mbaya ya afya na misiba. Usije ukadhani uko peke yako. Mungu bado ni mwema, anateseka na watu wake. Usikubali hoja ya shetani kwamba Mungu sio mwema. Na ndio maana hata ambao sio waaminifu wa zaka na sadaka, sio kwa kuwa mambo ya uchumi yalikuwa machache, hela zilipelea, kodi ya nyumba akaweka, karo ya watoto akaweka, tiba ya wazazi akaweka, hiki na kila akaweka, mwisho akaona tayari yuko minus, nitoe tena hii 20% nitoe kwa ajili ya Bwana. Shetani anasema usiwe mjinga, your God is not good, maana ukitoa utakula nini, utafanyaje? Usiwe mjinga. Shetani anakuambia God is not good. Angelikuwa mwema, hali ingekuwa imepanda sana ya kiuchumi. Do away with him, mwache huyo Bwana. Wakati mimi najiona nasema Mungu anajua shida yangu, hali yangu ilikuwa ngumu, nitakuwa mwaminifu kesho. Kumbe sijui, hivyo ndivyo dhambi ilivyoingia. Sin entrance to this planet Earth. God is not true. Mungu sio wa kweli, and God is not good. Hakuna atakayetenda dhambi isipokuwa Ibilisi amemuongoza kusema Mungu si wa kweli na Mungu si mwema. Ukiyaelewa hayo mawili, ndiposa Yesu akasema uwe mwaminifu hata kufa. God is good even when you go to the grave. Sikiza ndugu zangu wapendwa, yani Mungu ni mwema hata unapoliwa na mamba, hata unapopata shoti ya umeme unakuwa majivu. Hai reduce goodness of God. Badala yake atasema be faithful unto death, nikija utatoka. Kwa nini hatuwezi kuwa waaminifu unto death? Katika masuala ya kawaida ya maisha haya, dhambi haitapata nafasi tu ikiwa yeye aliye mwema ameextend tabia hiyo kwetu. I will cause all my goodness. Mungu na afanye apitishe huo wema wake in fullness mbele yako na mbele yangu, ili tusitembee tu na sehemu, hapana, tuuone huo wema wake kwa ukamilifu. Udanganyifu wote wa shetani utatupwa nje na tutafika Kanani, tutaonana na Mungu wetu uso kwa uso. Jioni ya leo, ruhusu Mungu atoe tangazo, apitishe wema wake. Huu wema wa Mungu sio mpaka uondoe malaria. Wema upo na malaria ipo. Wema upo na ajali ipo. Ndio maana nawaambia siku zote, usiombe Mungu ninasafiri, weka njia sawasawa, ondoa ajali, maana mtumishi wako anaenda. Ondoa maombi hayo, huwa nayaita ni ya wafuga minyoo. Maana hata wenzetu watakatifu waliomba, lakini walikufa kwa ajali. That is not a good prayer. Watu wanaomba vyema, sema Bwana niongoze njiani, akili yangu iendelee kuona wema wako, na sio ondoa ajali njiani. Hey, ajali haitutoe kwa Bwana, dhambi ndiyo inayotutoa kwa Bwana. Ruhusu the whole package. Usije ukashangaa when Satan is allowed to penetrate beyond your skin. Beyond your skin. Ibilisi anaporuhusiwa kupenya chini ya ngozi, chini ya ngozi ya Ayubu, when his skin was touched beyond, pale ndipo mwanamke alisema mkufuru Mungu. Anaporuhusiwa kupenya kwenye akaunti zako zote, kwenye ajira, kwenye afya, kila chochote, shetani akikubabaishia mwambie my God is long suffering.
Ninapoumia silali usiku, Yesu yuko nami, anateseka. Kwa nini amevumilia? Anasema utapumzika, lakini nitakuja kukufufua. This is God's declaration. I am who I am. Unaposema Yehova Yire, El Shaddai, mimi niko, usitembee na part of his goodness, all the goodness of God, na utakuwa salama ukiwa mzima, ukiwa mgonjwa, usiku na mchana, gerezani, uraiani, umeshiba, una njaa, you will be above the world. Challenge. Mungu atubariki. Na kama ni shauku yako kwamba Mungu, pitisha wema huo mbele zangu, simama pamoja nami mchana jioni ya leo, pitisha wema wako mbele zangu. Leo tunayo maombi ya pekee. Mchungaji yuko hapa, ataomba kwa ajili yetu. Uko wito mmoja mbele yetu. Ikiwa maishani mwako kwa dhati kabisa unajua kabisa you are seriously in need of this goodness of God, kweli kabisa unahitaji kwa dhati kabisa, in fullness, tabia hii ya Mungu, not God in person, sio radi na ngurumo, sio moto unaowaka juu ya mlima, hapana, lakini unataka the goodness of God in full, kwa ukamilifu kabisa. Jisikie kumsogelea Kristo. Yuko hapa mbele yetu. Sogea tu, sogea tu hapa mbele hapa na tutaomba. Jumatano ndo tutakuja tu kuomba kwa ajili ya maombezi yote ndani ya hilo boksi. Lakini leo wale wanasema ninahitaji hicho, maana hicho ndicho kilichomtosha Musa na hakuhitaji zaidi ya hicho tena, na ndicho kilichowatosha mitume na manabii, wale waliokatwa kwa misumeno, wale walichomwa moto akiwa hai, wale walioburuzwa kwa farasi katika barabara, lakini hawakumkana walipoona utukufu wake ambao ni wema. Pastor, karibu hapa, tupatie microphone hapa. Mungu atusaidie. Sehemu ya kwanza anapotangaza mimi niko. Kama unaweza kupiga magoti, tutapiga magoti, lakini ni ombi la dhati. Mungu atupatie full package, kifurushi kilichojaa cha wema wa Mungu katika hali zote, usiku na mchana, wakati moyo unavuja damu na wakati afya iko, wakati mambo yameharibika kabisa. Faithfulness unto death. Ukiteseka usisahau Mungu anateseka na wewe. Ukikosa usingizi kitandani, usije ukasema mniitie fulani, mbona leo nahisi upweke. Yuko na wewe pale kwa dhiki unazokutana nazo. Anaporuhusiwa ibilisi kupenya kwenye ngozi, Yesu yuko hapo. Nitapitisha wema.
Tuombe. Takatifu, takatifu, Mungu Mwenyezi, Muumbaji wetu, Mfalme na Mwokozi, wewe ambaye uko, wewe ambaye utakuwepo, Alfa na Omega. Jioni ya leo kwa namna ya pekee umesema nasi juu ya wema wako kama asili yako. Leo umesema nasi katika viwango vya juu sana juu ya fikra na uwezo wetu. Maana kuna saa tumetazama katika namna ya kibinadamu na kudhani ya kwamba hakuna wema wako katika maisha yetu, kwa sababu ya machungu tunayoyapitia, kwa sababu ya madhaifu yanayotusonga, tukasahau wema wako juu ya umri na maisha yetu.
Maana wako watoto waliozaliwa wakaishi kwa muda wa masaa machache wakapoteza uhai. Wako ambao wamedumu wiki moja wakapoteza uhai. Lakini sisi tumedumu hata katika umri tulio nao na bado ni kana kwamba hatuoni wema wako. Magonjwa yanapotusonga yanafunga mioyo yetu kukutafakari wewe. Uchumi unapoyumba unafunga fahamu zetu kukutafakari wewe. Watoto wanapokosekana katika familia zetu na ndoa zetu, inafunga akili na ufahamu wetu. Misiba inapokuja katika familia zetu inafunga fahamu zetu na kukutafakari wewe. Daudi alipoambiwa ya kwamba kwa sababu ya uovu wake juu ya Bathsheba, mtoto aliyepatikana kwa uzinzi atalala mauti, wakati akiwa anaumwa aliomba akafunga. Hata watumishi wake walipokwenda kumwambia Bwana inuka ule, hakuwa na muda wa kula, hakuoga, akiomba kuona rehema zako, akiomba kupata wema wako, hata watumishi wake wasielewe. Na wema wako ulipotimia kwa Daudi, mtoto yule alipolala mauti, ndipo watumishi wakahofu kwenda kwa Daudi kumwambia ya kwamba mtoto amelala usingizi, mtoto amelala mauti, wakihofu ya kwamba huenda Daudi atajiua, kwa sababu ikiwa wakati anapumua japo anateseka na magonjwa, Daudi hakula, Daudi hakunywa. Je, ni habari gani ikiwa amelala? Wakashangaa. Daudi anatangaza, anasema ya kwamba mwanangu amelala, nipeni maji nioge. Mwanangu amelala, nipeni chakula nile, maana katika kulala kwake nimeuona wema wa Bwana. Katika kulala kwake nimeona fadhili za Bwana juu ya maisha yangu. Na hivyo imenipasa kula, imenipasa kuoga, imenipasa kumtukuza Bwana kwa kulala mtoto wangu. Jioni ya leo tunatamani utufundishe wema wako, ya kwamba si njaa, si dhiki, si uchi, si chochote kinachoweza kututenga na wema wako, isipokuwa ni upendo wako juu ya maisha yetu. Tusaidie na tuongoze jioni ya leo, ya kwamba bado wewe ni Mungu unayesimamia maisha yetu. Tangu kuzaliwa kwetu mpaka katika umri tulio nao, ni wewe unayetawala. Hata unapotoa wenzi wetu, wa wenzi wa wengine wakibaki, bado ni wema wako. Hata tunapopitia uzoefu mgumu wa uchumi, wengine wakiendelea kuneemeka, tafsiri yake ni wema wako. Tunapofukuzwa kazini, wengine wakiendelea kuajiriwa, ni tafsiri ya kwamba ni wema wako. Tusaidie na utuongoze jioni ya leo kuelewa kifurushi cha wema wako juu ya maisha yetu. Na kwa namna hiyo, Mungu wetu wa mbinguni, hatutaweza kutoa matoleo kwa ajili yako, hatutaweza kuendeleza mahusiano yetu na wewe kwa sababu ya yale yanayotugusa katika maisha yetu, bali uhusiano wetu utaendelea kuwa namba moja, kwa sababu huo ndio utakaothibitisha wema wako hata tukiwa katika kaburi. Huo ndio utakaothibitisha wema wako hata tukiwa vitandani. Huo ndio utakaothibitisha wema wako hata tunapopitia machungu katika mioyo ya wanadamu. Jina lako litukuzwe jioni ya leo. Tusaidie kuhesabu siku za maisha yetu, ukitupatia hekima ya kutambua wema wako juu yetu. Na kwa namna hiyo, Mungu wetu, tupatie ukurasa mpya na mtazamo mpya juu yetu na juu ya wema wako. Tunapoondoka jioni ya leo, tunaomba tuondoke na moyo wa ujasiri, tamanio la kushinda maumivu, tamanio la kushinda kauli za Ibilisi, tamanio la kusimama na wewe hata mauti, katika jina la Yesu Kristo,